Wa BM Online TV, Indo BM Online TV, na kama tulivyokuwa tumekujuza mwanzo kwamba leo kuna tukio kubwa sana la show ambalo mwamba aliyopo mbele yetu ndo alikuwa analifanya. Nadhani umeshuhudia sana show kubwa ambayo ameifanya. Kwa tumeamua kupiga naye story ili ujue hiyo energy na nguvu hiyo ameitoa wapi. Mambo vipi bro?
Kama kawa niambie.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Fred G.
Yeah.
Unatisha sana bro. Sikuwahi, yani sikutegemea mwanzo wa show, sikutegemea kama ungeweza kufanya kitu kikubwa hivyo. Hongera sana. Hiyo energy umeitoa wapi na hizo nguvu yani?
E bana, ni uzoefu wa kazi pia na mazoezi.
Mazoezi.
Yeah.
Umefanya mazoezi sana.
Nafanya mazoezi ndio maana unaona naweza kuhimili muda mrefu kufanya tukio kubwa kama hili muda mrefu, kwa hiyo ni energy.
Imekuchukua muda gani kuandaa hii show kwanza?
E bana, hii show nimechukua takribani ndani ya miezi 4 mpaka kuhakikisha kwamba nimetimiza hili jambo.
Hivyo nadhani kwa nini umejaza kiasi hicho, watu wamekuwa wengi, vibe ya kutosha. Hivyo nadhani kwa nini show yako imekuwa na watu wengi hivyo yani?
E bana, nadhani ni upendo kwa watu tu, kwa sababu unajua kuwaaminisha watu pia na kile unachokifanya na watu wanaona kwamba unafanya, pia watu wanaamini na wanazidi kukukubali, hata kama mafansi wanakuwa hawajakuelewa, vitu kama hivyo ndio inafanya wanakuelewa. Yeah.
Mimi kati ya vitu ambavyo vimenishangaza sana kwenye show ya leo ni kuona mtu wa Arusha anaimba singeli na watu wanaamka, wana enjoy sana. Hii imetokana na nini? Kwa sababu tunajua Arusha ngumu kubam. Imekuwaje hii kwako?
Hii inaitwa ubunifu. Kwa hiyo msanii inatakiwa uwe na plan B. Hii ni plan B. Kwa hiyo mimi nadhani na plan B pia na ubunifu ndio kitu kilichofanya mpaka nimefanya kitu kizuri kama hiki.
Ni kwa sababu singeli inafanya vizuri sana da, ndio maana umeamua kufanya singeli na wewe.
Hapana, mimi singeli naimba kila sehemu. Watu wangu wote wanaokuja kwenye show zetu zote ninazofanya, iwe ni mikoani, hapa Dar es Salaam, yani kote wanajuaga. Kwa hiyo naanza na Bongo Flava, baadaye nawamaliza na singeli. Ndio hivyo ninavyofanyaga.
Huu mziki wa mapiano sijakusikia sana kwako, ina maana hujauelewa au ni vile bado hujaingia studio kufanya ama piano pia na wewe?
E bana, niwadokeze tu mashabiki wangu, piano linafuata, alafu ni collab. Nimeimba na mtu wa nje. Hiyo ni niwaambie tu watu wangu. Kwa hiyo ni collab. Kwa hiyo muda wote naachia, muda wote inatoka.
Ama piano ya Freddy inatoka muda si mrefu, si ndio hivyo? Wakae mkao wa kula.
Kawa kula.
I said nimeshangazwa sana vitu vingi. Unajua leo ni siku ya kwanza mimi na wewe tuna meet na tunakutana. Kipindi unaniambia bana kuna jambo langu, basi ngoja mimi nitimbe. Kiuhalisia umefanya kitu kikubwa sana ambacho nadhani mtazamaji wetu ameenjoy sana kukiona, na watu wangependa sasa kujua huenda unajua zile bana harakati zako na meneja nyuma ama nini na vitu kama hivyo.
E bana, mimi na watu nadhani kamera inaona nyuma yangu huko kuna watu gani. E bana, kama hawaoni mulika huko nyuma kuna watu ambaye niko nao na wanajua.
Hawa ni bouncers.
Hawa bouncers wangu wote. Yeah.
I say team kubwa.
Yeah.
Hiyo umewezaje kumudu bro? Au una bosi huko nyuma ama nini?
Ni bana, vitu vingine vinakuwa private.
Bosi hataki kutamkwa ama?
Ila ujue kuna watu wanafanya biashara na mimi alafu wapendi kujionesha. Kwa hiyo hivyo.
Anapenda kujua wimbo wako wa mwisho umetoka lini na una muda gani? Na ulikuwa unaitwaje?
Wimbo wangu wa mwisho unaitwa Gambe, nimefanya na Mesen Selekta, ina mwezi mmoja YouTube hata ukiangalia, na pia viewers wameshaanza kutembea hivyo yani.
Mapokeo uliyaonaje?
Mapokeo nimeiona kwa sababu kwanza hiki ndio kimenifanya mpaka nimewaaminisha watu. Watu walikuwa hawaniamini ninachokifanya. Ila baada ya kufanya ngoma na Mesen Selekta wameamini na wamejua kwamba kumbe mimi na uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana.
Oh, kuna uwezekano Mensen pia amechangia show yako kuwa kubwa kiasi hichi ambacho mimi nimekishuhudia.
Naweza nikasema kwa asilimia chache, lakini nguvu yangu pia inahusika.
Unadhani nini ambacho Fred akikipata anaweza kuwa Fred yule ambaye anajitaka, yani kwamba mimi nataka kuwa Fred fulani hivi hivi? Unadhani nini ambacho unapelea kabisa ambacho unasema hichi nikikipata huenda anaweza kuwa mtu fulani?
Sina kingine zaidi ya kuwapata mashabiki. Hivi vingine vinakuja.
Mashabiki tu.
Yeah, mashabiki tu wazidi kunisupport, hivi vitu vingine vinakuja. Kila kitu, majumba, magari, bila kuwa na watu nyuma huwezi kufanikiwa bro.
Asikia bana maneno yaliyopo. Fred bana ni mtu wa totozi sana na nini, unajua ndo maana waliingia ugomvi na Mensen mpaka sasa hivi hawaelewani baada ya hiyo ngoma kuisha, hata video itakuwa kazi. Hivi maneno na ukweli kiasi gani bro?
Bana, hayo maneno da ndo kwanza mimi nasikia kwako, kwa sababu ujue watu ndo wanatengenezaga vitu, ila mimi sina ugomvi na Mesen. Hata ukimuuliza Mesen, sina ugomvi na Mesen, ila watu ndo wanatengenezaga hivi vitu.
Kwa ni maneno ya watu.
Yeah, haya ni maneno, mashabiki ndo wanajuaga wanafanyaga nini, ila hakunaga watu wasanii wanaga ugomvi, ila ni watu wanatengeneza beef.
Kuna kipindi bana tulizipata kama sisi BM Online TV, ulikuwa kwenye matatizo ya kifamilia yakakupelekea kuingia kwenye matatizo makubwa sana. Vipi hiyo hali mpaka sasa hivi ikoje na maisha seto yakakaa vizuri?
Bana, kwanza lile tukio kwa sababu ni la muda mrefu, alafu pia nashindwa kulizungumzia kwa sababu pia itanikumbusha mengi, kwa sababu nilishashiti na kila kitu nikawa nimekicancel kuhusiana na hilo tukio. Tangu litokee niliamua kucancel kila kitu.
Kwa hiyo nataka uniambie shemeji yetu ile hauko naye kabisa.
Na yule sipo naye na life yangu ingine bro. Kwa hiyo nimeamua kuanza maisha yangu, kila kitu nimemwachia, nimeanza maisha yangu upya, na nadhani watu wanaona ninachokifanya. Nadhani huenda ikawa yule ndo alikuwa anichelewesha kwenye game. Sasa hivi na game yangu inaenda vizuri, sina stress, nawapa kitu mashabiki kwa sababu mashabiki wanapenda kuaminishwa. Kwa hiyo mimi nawaaminisha afu nawapa vitu. Mwisho wa siku wao wenyewe wanaelewa, makolabo yanakuja, vitu ni vingi. Yeah.
Kwa hiyo huenda yule shemeji hakuwa mtu sahihi kabisa kwako.
Naweza nikasema hivyo kwa sababu kila kitu ni Mwenyezi Mungu ndo anakijua. Yeah, lakini mtu akiwa wa kweli kwako, bro, huwezi kuachana naye daima milele. Yaani yeye mwenyewe kwanza anajua jinsi ya kukuendo na kuhakikisha kwamba hupati tatizo muda wote anakukea. Kwa hiyo kwangu haikuwa hivyo.
Yaani alikuwa sio mtu ambaye anajua kwamba huyu ni mume wangu nataka nimfanyie 1 2 3, alikuwa hajali kabisa.
Yaani angekuwa anajali hilo, sidhani kama leo hii ningekuwa nimeachana naye, kwa sababu nimeishi naye muda mrefu sana. Kwa hiyo
Hivi unaweza kutukumbusha kidogo tukio ambalo alikufanyia ambalo hutolisahau kabisa? Kidogo tu, mpenzi mtazamaji wa BM angependa pia kujua yani.
bana, tukio lililokuwa limetokea, mimi nilimfumania mpenzi wangu, na baada ya kumfumania yule jamaa nilomfumania, baada ya mimi kumfumania, kwa sababu nilimfumania kwenye chumba chake, kwa sababu tulikuwa ni majirani, mimi nimepanga hapa na yeye amepanga hapa. Kwa hiyo nilimfumania kwenye chumba chake. Baada ya kumfumania, nilimfumania mara ya kwanza nikamsamehe. Sidhani lakini kama unaweza kufanya hivyo.
Huo ni moyo ndugu yangu.
Ni moyo. Kwa hiyo nilimfumania mke wangu mara ya kwanza nikasamehe.
Yaani mazingira yalikuwaje ya kumfumania? Turudi kidogo. Yaani hem tuingize ndani. Yaani uliingia ingiaje mpaka ukamfumania ukajua huyu nimemfumania? Labda ulikuta tu amekaa anaangalia TV na nini ukamind labda wivu. Ilikuwaje?
Hapana, kazi zangu mimi za usiku ndo kama hivi, nimetoka kwenye show narudi asubuhi kwa sababu kuna show. Nikaingia ndani nikakuta vitu ambavyo haviko sahihi kabisa ndani.
Kama vitu gani
Pakti ya sigara nini vipi situmiagi wala yeye mwenyewe hatumii.
ambavyo wewe utumiagi sigara?
Sasa nikauliza, nikaambiwa da, huku ndani kwako bana kuna watu walikuwa wanasherehekea. Wanasherehekea nini? Walikuwa wamekaa na mke wako huko wana enjoy, wanafurahi. Da, nikasema hivyo. Nikaambiwa mnenda kamuulize huyu jirani yako ndo anajua, ambaye ndo yule ndo mliomfumania sasa. Umeona? Nikawa nimeingia kwangu nikatoka, nikamgongea jamaa, jamaa akatoka. Nikamwambia vipi? Mbona nimekuta situation 1 2 3 kwangu humu ndani na kuaje, na naambiwa nyie ndo mlikuwa mnafurahi humo ndani. Akaniambia oh bwana, ni kweli tulikuwa tumekaa na mke wako huko na wengine tunafurahi. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kwa sababu kwako kuna mziki, sisi kwetu huku ghetto hatuna mziki. Nikamwambia kwa hiyo huku ni grocery au ni bar au ni club ndo mnaamua kufanya vitu kama hivyo.
Yaani huo muda unamhoji ya maswali, mke wako alikuwa sehemu gani?
Yaani mwanamke yuko ndani, jamaa katoka mlango
Ndani mwako
kwa jamaa. Sasa mimi sijui chochote. Jamaa alivyofungua mlango katoka nje, na maana anaongea na mimi yuko nje. Ameshanisogeza huku ili nisijue chochote. Nikawaita majirani nikamwambia jamani, hii issue mnavyomsikia jamaa anaongea ni sahihi? Akasema la, kweli issue sio sahihi. Kwa hiyo tufanyaje? Akasema hapa cha kufanya msubiri mke wako aje kwanza. Nikasema sawa, wote hatujui kama vipi, sijui. Yeye ndo anajua yuko na mwanamke ndani. Mimi nikarudi ndani nikatulia. Baada ya kutulia nikawa nimeegesha mlango. Nimeegesha mlango, sikulala. Nikawa nimeegesha mlango. Sasa nimetulia ndani nikaona kama vile mtu ametoka, kwa sababu pale tunapoishi chumba hiki cha kwetu hiki kingine hapa kuna kikordo.
Umeona? Kwa hiyo upande wa kushoto, hiki chumba cha mshikaji kilikuwa kiko upande wa kushoto hapa, ukitoka hapa kushoto. Nikasikia mlango kama umefunguliwa pap. Mimi nilikuwa nimerudisha, nikatoka chap, nikachungulia kwa nani ametoka. Maana nilikuwa nimekaa kwa wasiwasi, au ndo namsubiri yeye aje kwa hasira. Kumbe ile subira yangu ya hasira ndo napata tukio sasa. Nafungua hivi naona mwanamke ndo ametoka pap kwa jamaa, anakimbia. Anaenda kule nje ya geti afanye kama ndo anarudi sasa, ndo anaingia ndani. Yaani ndo amerudi. Nikamwahi nikamwambia njoo usiniektie mimi nimeshakuona wewe rudi chumbani, wewe rudi huko ulikotoka. Usiniektie. Oh sio nini, nikamshika nikamrudisha kwa jamaa. Jamaa naye nikamkuta ndani. Oh sio nini, nikamkata kwanza kofi, nikamtoa wenge. Akatulia, alafu nikawafungia, nikawa sasa na tathmini. Hawa watu niwafanyeje? Si unajua babu kufumania. Nikawa napiga plan niwafanyie.
Ulikuwa na hali gani huo muda?
Ase na hasira, yani natetemeka namna hii. Sasa mimi nimewafungia, yule demu akapigia ndugu zake simu. Bwana wao vipi? Huyu katufanyia hivi na hivi, ametufungia ndani, kwa hiyo tunafanyaje? Ndugu zake wakanipigia simu. Oi, inakuaje? Ah, nikamwambia bana mimi nimemfumania huyu hivi na hivi. Bwana sasa nyie bana mmetoka mbali miaka 6 yote mmeishi bana, msamehe tu. Ah, nikaona fresh tu, acha ni flash, nika flash. Nikaenda nikawafungulia, nikamwambia endeleeni na shughuli yenu. Wakati huo dem nilisha gombana naye, nikawa nimeenda kupanga chumba kingine. Kwa hiyo nilirudi kwanza kwenye chumba changu kule, nikawa nimemwacha kwanza huku kwa hasira. Unaona, maana alikuwa amenikera mara ya kwanza, nikawa nimeacha naye nimeenda kupanga. Kwa hali hii ni tukio la pili ambaye alikuja kunibembeleza upya.
Kabla ya hilo tukio sasa.
Kasema poa, isiwe shida. Nikaondoka. Sasa nimeenda kutulia kule kwangu, nikamtime, nikasema kama ni kweli mwanamke wa akili au ananiheshimu, hawezi, lazima atanitafuta, atanifuata. Dakika za mwisho nikamshtukiza tena, nimetoka kazini nikashtukiza tena vile vile. Nikafika pale kwanza nikasukuma mlango hivi imeegeshwa asubuhi, yani imerudi siku nyingine tena kama vile vile. Nasukuma mlango hivi, naona mlango unaenda tu zui, hamna mtu. Nikasema si ajabu jamaa anaburudika tena kule kule ndo ashafanya mke, maana nimemwacha.
Ni mwacheni hilo.
Na ni kweli machale yangu ndo yale yale ananiambia, alafu niko vibe, nilishakunywa vitu fulani hivi vimenichangamsha. Sasa kwenda kugonga hivi jamaa akafungua. Katoka amevaa kipensi tu. Ah, mimi nikaona huyu kwanza na hasira naye, ngoja asijifanya ananitokea, ngoja niingie moja kwa moja kwake. Naingie natupa jicho hivi acha.
Ni mwacheni hilo.
Na ni kweli machale yangu ndo yale yale ananiambia, alafu niko vibe, nilishakunywa vitu fulani hivi vimenichangamsha. Sasa kwenda kugonga hivi jamaa akafungua. Katoka amevaa kipensi tu. Ah, mimi nikaona huyu kwanza na hasira naye, ngoja asijifanya ananitokea, ngoja niingie moja kwa moja kwake. Naingie natupa jicho hivi namkuta mwanamke amefunga kanga yake moja kama kawaida. Mambo yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo bana mimi nikaona hii dharau. Nikafunga mlango, nikaruka na jamaa vibaya mno. Piga piga piga, hey, kuja kushuka hivi majirani wamevunja mlango, jamaa ametoka amekimbia. Kumbe jamaa alivyokimbia kule sasa kurudi. Maana si alishakimbia, mimi nikamchukua mwanamke nikamrudisha huku ndani kwangu. Sasa baada ya kuingia ndani namuuliza, "Oe, mbona unanifanyia vitu kama hivi?" Akaniambia, "Oh bwana, nisamee, nilipitiwa." Nikamwambia, "Ah, ulipitiwa." Sawa, yani wakati naongea naye washikaji washakuja wananigongea mlango. Ah. Natoa kichwa tu namna hii baba, nikakutana na balaa.
Kapigwa na kitu kizito.
Sio kitu kizito, yani nilishangaa nimeshambuliwa kwenye yani nimeshambuliwa usoni, yani ngumi zimekuja pa, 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 kwenye macho, yani sijui Fred G mbona anafanywa hivi? Ndo wakaja wakaniokoa. Lakini baba, yani ilikuwa habari yangu imeisha.
After hapo nini kiliendelea?
Yani after hapo kilichokuja kuendelea, nilifanya tu maamuzi yangu, nikaenda nilikuwa nimeenda kukata RB, nikaona hii ni kesi kubwa sana kwa sababu mwanamke ndio chanzo. Kwa hiyo nikimkamata, nikimfunga ataishia tu jela na wale washikaji pia nitawapoteza. Nikaona mimi mwanadamu, malipo ni hapa hapa duniani. Nikaflash, nikaachana nayo, nikamchukua yule mwanamke, maana kule nilipo kwenye fumanizi palifungwa. Yule mama mwenye nyumba akasema bana, hii issue ni kubwa sana, hebu nendeni tafuteni sehemu ya kutulia. Nikamchukua tena nikarudi naye huku kwangu.
Wakati nimerudi naye huku, yani nimesamee tena hiyo issue.
Yaani fumanizi la pili umesamehe, ukamchukua ukaenda nayo kwenye geto lako jipya sasa.
La pili tena. Sasa hiyo sasa mimi na maumivu, yani macho haioni, macho yamevimba, yani niko hoi huko mgongoni na matobolewa vibaya mno, mabisibisi yamepita mgongoni, niko hoi. Kwa hiyo nikamchukua, nikawasubiri tu ndugu zake wakaja. Baada ya ndugu zao kuja, nikaona fresh tu hii mambo isiwe kubwa, nikambwaga mbele ya ndugu zake, nikamwambia bana, huyu mtu mimi na yeye kuanzia leo bas bas bas. Ndio ikawa imeishia hivyo.
Kwa sasa hivi maisha yanaendelea. Anakutafuta lakini
Yani yule anahangaika tu. Ila in short ni kwamba nimeshaamua kuflash kwa sababu maisha ukiamua kuanza upya unaanza upya tu, mambo mengine unapotezea.
akirudi mara nyingine akakomba msamaha na akataka mrudiane, unaweza kufanya kitu kama hicho pia?
Yaani kinachoendelea, yani watu watatu wananipelekea moto, yani pa pa pa.
Ina maana alienda akachukua washikaji zake
Alienda akamjali huyu jamaa kaenda akawashukua kwa sababu ule mtami si nimehamia, sina mgeni, yani sina mwenyeji.
na alikuwa mgeni.
Kwa hiyo yani bado yani nikakutana na vitu yani mpaka nje ya gate huko, ina maana watu wanaonifahamu walitokea tu pale, da mbona huyu ni. Kwa hiyo nilijipiga pini kwake. Sasa kama ile pini amezingua, mimi nimekata ile pini, naendelea na maisha yangu. Siku ya siku nikiamua kumtafuta ambaye najua kabisa huyu sasa ndo hivi sasa tuna fresh fresh, kwa sababu siwezi kuishi miaka yote hivi. Lazima tu tafanya maamuzi yangu, ila nimeona tu nitulize akili yangu kwanza, nifanye kazi ya mashabiki wangu wanaonishabikia, mashabiki niwape ladha, basi maisha yaendelee. Mwisho wa siku kila kitu kinakuja.
Lakini masuala ya mahusiano kwa sasa hivi au huyataki kabisa?
Kwa sasa hivi nimestop. Yani issue ya mahusiano nimestop kwa muda huu, yani nimeona nifanye.
Yes, mpenzi mtazamaji wa BM Online TV, nadhani ni kitu ambacho na wewe kimekushangaza kama kilivyonishangaza mimi. Kufumania mara mbili afu nakausha. Najua huwezi kuwa na huo moyo. Kiuhalisia tulikuwa tunapiga story na Fred ambaye ana mambo mengi sana anayafanya kwenye muziki wake, amekuwa akifanya harakati zake na nadhani show yake umeiona, amefanya show ya kibabe sana. Labda nikuulize swali moja bro, nani anakuinspire kwenye muziki wa Bongo Flava ama Singeli?
Bana, mimi wanaoni inspire niseme ukweli tu, kwa sababu mimi ni kipaji changu, hakuna ninayemtazama. Yaani kusema na mkopi mtu hapana. Mimi naangalia kwa sababu nafanya kwa sababu iko kwenye nafsi yangu. Umeona? Yaani wale nilokuaga na waangaliaga zamani sasa hivi hawapo. Kwa hiyo nimeshaamua kuingia kwenye muziki.
Zamani ulikuwa unamwangaliaga nani?
Yaani zamani nilikuwaga nawaangalia kina Sharo Millionaire. Yaani wasanii ambao hawapo sasa hivi. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wana inspire kwenye muziki. Hivyo kwa hiyo nimejikuta tu sasa hivi niko kwenye muziki tangu nimeanza, na mwanzo ni mgumu. Nimeanza sasa hivi watu wananipokea taratibu, na mpaka hapa nilikofika sasa hivi popote nikienda kufanya show bro, hata kama nani anijui, kinawaka.
Watu wanaelewa na vibe bro, nimeona
Wewe umeshuhudia, watu wanielewi lakini hawaelewesha, na tunakutana kati. Yeah.
Basi sawa, una nini cha kusema labda cha mwisho ambacho umesema nikikutana na BM Online TV hichi nitakizungumza kwa mashabiki zako pia?
Bana, mimi kwanza kuna watu ambaye na inspire, kuna watu ambaye nimetoka nao mbali sana. Snasha. Oya Snasha, njoo huku mwanangu. Huyu ni producer wangu, then leo amekuja Kinyamwezi.
Na ni producer ambaye ndo anagonga zile midundo nizo.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.